Stori za Crown Media kwa sasa ni kuhusiana na Alikiba na Diamond Platnumz, nani mkali wa kuimba live? Lakini nikwambie kitu kimoja tu ambacho watu wengi mnaweza mkanipinga. Yani hapa naweza nikasema kwamba Mbosso na mtu kama Barnaba nahisi ndo wangestahili kuingia kwenye majibizano ya nani mkali wa kuimba live. Lakini kwa mtu kama Diamond na Alikiba naweza nikasema kwamba hawa wote ni wabanapua. Yani sina haja ya kumtetea Diamond wala Alikiba. Of course Alikiba anaimba live kwa nafasi yake na kwa pumzi yake, na hata pia kwa Diamond the same, anaimba kwa uwezo wake na kwa nafasi yake. Lakini Diamond moja kwa moja ukamweka na Mbosso Khan, basi Diamond hawezi akamzidi Mbosso kwenye kuimba live. The same pia kwa Alikiba, ukimweka na Barnaba huwezi ukaona kabisa kwamba Alikiba anaweza akafua dafu mbele ya Barnaba ama mbele ya Mbosso Khan Khan Shedede. Kwa mwisho wa siku nafikiri hizi ni propaganda ambazo tunazitengeneza sisi na kuwaonyesha hawa jamaa kwamba labda ndo wanajua kuimba sana, lakini mwisho wa siku Alikiba ni entertainer lakini sio dancer. Yani Alikiba ni mburudishaji kama mburudishaji wengine, sema tu hana uwezo wa kudansi, yani hana uwezo wa kucheza. Na hata pia ukienda kwa Diamond the same, pia huyu ni entertainer, sema ana uwezo wa kudansi, ndo alichozidiana na Alikiba. Kila mmoja na tofauti wa kwake, lakini wote kwa wote kiujumla ni wabanapua na wote ni ma-entertainer, sema mmoja wapo sio dancer. Lakini kwa mtu ambaye anaweza akazungumzia kuhusu issue ya mziki na kuimba live, yani leo hii huwezi ukamweka Alikiba na Mbosso Khan kwenye live afu kuniambia Alikiba anaweza akamfunika Mbosso, lakini pia huwezi ukamweka Alikiba na Barnaba afu kuniambia Alikiba anaweza akamfunika Barnaba. Lakini kiuhalisia Barnaba na Mbosso wanachukuliwa kawaida sana, hata kama labda hawana majina, lakini legacy yao tunaikumbuka na tunaijua. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza akaja na fact na kuniambia kwamba Alikiba anaweza akamzidi Mbosso ama Barnaba kwenye issue ya live, basi aje na fact zake binafsi ambazo zitakuwa zinaeleweka, lakini hakikisha kabisa kwamba awe yuko akili timamu, asiwe amelewa. Yani isitokee kwamba ukawa umelewa ama umevuta bangi alafu kaniambia kwamba Barnaba hawezi akamshinda Alikiba kwenye issue ya live ama Mbosso hawezi akamshinda live Diamond kiuhalisia. Ila moja kwa moja mimi nimezungumza ukweli bila ya kuleta unafiki na story ambazo kwa sasa nimezisikia. Na kwa wale ambao wanasikiliza vizuri Crown FM, Crown Media kama kawaida wamekuwa wakileta huu mgongano wa kwamba aliyeua kwenye show jijini Mwanza kati ya Alikiba na Diamond. Mimi naweza nikasema kwamba hakuna ambaye ameua show ya live, ila wakitaka waone show ya live basi Mbosso ama Barnaba aweze kufanya show, alafu waseme ukweli kabisa kwamba kati ya Mbosso, Barnaba, Alikiba na Diamond nani mkali wa kuimba show live kabisa. Cha msingi tukutane kwenye comment hapo.